Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Makamanda, tumewaita tena leo ukiwa mwendelezo wa mikutano yetu na nyie wakati wa kampeni za uchaguzi kwenye jimbo hili. Tumebakiza siku tatu leo. Lakini tumewaita ili tuweze kurejista mambo matatu. Jambo la kwanza ni namna ambavyo polisi nayo imeanza kushiriki mchezo wa Chama cha Mapinduzi na mchezo wa tume ambao inafanya kwenye uchaguzi huu, na imeonyesha wazi kwamba kumbe kinga ya Chama cha Mapinduzi nyuma yake ni jeshi la polisi. Cha kwanza hicho tunataka tutaongea hiyo hoja. Hoja nyingine ni kuhusu viapo vya mawakala ambayo tuliongea juzi na maendeleo yake mpaka leo. Na cha tatu ambacho tutakiongea ni swala la namna ambavyo mkurugenzi anataka kubadilisha sheria ya namna wakala anavyoenda kwenye kituo, anataka badala yake aende na kitambulisho. Kwa hiyo kuna mambo matatu ndio tutaka tuongee, kwa sababu sheria ziko wazi, zinasema wazi kabisa, zimeandikwa nyeusi katika karatasi nyeupe, lakini zinasemwa vingine. Kwa hiyo tulitaka tuongee hayo mambo vizuri kabisa, na tunaongea wakati saa 8 hii kikao cha vyama kinaenda kukaa, wajumbe wetu wamekwenda, lakini tunajua hoja ya msingi ambayo inaenda kuongelewa ni hii ambayo tunataka tuiongee hapa, ili mkitoka hapa na nyinyi mnaweza kwenda kumuuliza ili tuweze kujua kwa nini anafanya hivyo. Kwa nini anafanya hivyo. Sasa nianze na la kwanza. Ndugu waandishi wa habari, jana majira ya saa 12 kuelekea saa 1 za jioni, polisi walivamia ngome ya kampeni ya kwetu hapa. Walivamia wakapiga mabomu mengi sana. Vijana wetu wa ulinzi wakafunga milango, lakini lengo lao ilikuwa waingie ndani, na huenda lengo lao ilikuwa ni kuchukua vifaa pamoja na viongozi waliokuwa wako ndani. Tulikuwa na kikao na wabunge ambao wametoka bungeni Dodoma, wamekuja kwa ajili ya kampeni. Polisi walikuja wakati tumekwisha maliza misafara ya kutoka kwenye mkutano wa hadhara. Jana tulikuwa na mikutano miwili, mkutano mmoja ulikuwa Ndugumbi na mwingine ulikuwa uko Hananasifu. Tumemaliza mkutano salama. Wakati timu ya kutoka Hananasifu inarudi, polisi walikamata gari iliyokuwa na mziki. Gari ile ilikuwa na watu watatu tu, dereva, DJ na mlinzi wa vyombo, lakini wakaikamata. Tukadhani labda hiyo gari inaweza kuwa na traffic case, wakaenda nayo polisi. Wakati tuko hapa tunafanya kikao, kulikuwa na vijana wachache nje kwa ajili ya ulinzi, tunafanya kikao, polisi walivamia, tukaona mabomu yanapigwa hapo. Yakapigwa mabomu sana, wakakamata vijana 16. Ukijumlisha na watatu wamekamatwa mwanzo, wakawa wamekamata watu 19. Lakini hakukuwa na tukio lolote la shida, hakukuwa na mkutano wowote, hakukuwa na shida yoyote hapa makao makuu ya CHADEMA hadi polisi waje kupiga mabomu na kukamata watu. Sasa sisi tunajiuliza sababu ni nini? Lakini sababu utaona kwamba ni ulinzi unaotolewa na polisi kwa maovu ya Chama cha Mapinduzi. Wakati huo polisi kabla hawajaja, walipatikana wana CCM ambao walikuwa wanapita kwenye mtaa huu jioni hiyo, wakiandika, wakikusanya, wakitoa kopi na kuchukua shahada za wapiga kura.
Wanaandika shahada za wapiga kura, na mfano wake huu hapa. Karatasi ambayo walikamatwa nayo hao watu ni hii hapa. Walikuwa wameshaandika wapiga kura 11. Hii hapa. Wanaandika wapiga kura. Wanaandika wapiga kura. Unaweza usishangae sana kwa nini wanaandika, kwa sababu huenda wanafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, huenda wanataka wajue watu watakao wapigia kura. Huenda sio kitu kibaya kuandika, lakini kibaya unapochukua shahada zao unatoa kopi shahada zao, kwa sababu kama mtu atakupigia kura huna shida na shahada yake anayo, huna shida nayo, kwa nini uitoe kopi? Kwa nini uitoe kopi? Lakini haishii kutoa kopi tu shahada za wapiga kura, ni hizi hapa. Huishii kutoa kopi shahada za wapiga kura, kwa sababu mimi nategemea hata sisi CHADEMA tunafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, tunafanya. Lakini tukifanya kampeni ya nyumba kwa nyumba, tunazungumza na wapiga kura, tunawaeleza malengo yetu, tunakubaliana. Lakini hawa wenzetu wanachukua shahada wanaondoka nazo. Kwa mtu ambaye anakuwa mbishi, wanachukua wanaenda kutoa kopi. Ndio hizi hapa. Hizo kopi wamekamatwa nazo. Lakini cha ajabu zaidi, walikuwa na picha za wapiga kura. Yaani unaenda kuomba kura nyumba kwa nyumba, unachukua shahada za watu, unapiga photocopy, unachukua na picha zao wapiga kura. Unachukua picha za wapiga kura. Picha za nini? Kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuna picha ya kila mmoja. Kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kuna namba za shahada, kuna majina ya watu, kuna namba za simu. Kwa hakuna kitu ambacho unaweza kukitaka kwa mpiga kura ambacho hakiko kwenye daftari, na daftari ndio itokapo kituoni. Sasa kwa nini watu wa CCM wanachukua picha za wapiga kura, wanapiga photocopy shahada za wapiga kura, wanachukua wanaondoka nazo? Kwa nini? Tunachoambiwa ni kwamba wanatengenezewa shahada watu, wanatengeneza shahada za kupigia kura, wana mashine za BVR, wanatengeneza shahada za wapiga kura kwa ajili ya watu ambao sio wakazi wa Kinondoni, ili waje wapige kura Kinondoni. Na ndio maana wanakusanya shahada za watu ili wale ambao wanakusanyiwa shahada zao zinaenda kutengenezwa kwa majina ya watu wengine. Maana ukishakusanyiwa shahada, maana hutaenda kupiga kura. Aidha wanaenda kumtengenezea mtu shahada mwingine kwa jina hilo la mtu ambayo wamekusanya shahada yake, kwa sababu wakishakusanya shahada wanajua wewe hutaenda kupiga kura, lakini wanamtengenezea mtu mwingine kwa jina lile ili aje apige kura, kwa sababu na picha yake wanakuwa wanayo, maana wanamtengenezea hiyo shahada. Sasa hawa watu walipokamatwa, walikamatwa hapo kwenye mtai hapo. Walipokamatwa wakapiga simu polisi. Polisi badala ya kuja wakamate hawa wahalifu, wakaja wakaanza kupiga mabomu hapa, wafanya nini? Wakamata watu ambao walikuwa, hawa watu walikuwa wanakamata wahalifu. Polisi walikuwa wawasaidie, lakini wamekuja bila fujo yoyote. Hata kama huyu mtu aliyekuwa amekamatwa, labda raia hawana haki ya kukamata mtu kikatiba, najua raia wana haki ya kumkamata mtu anayefanya kosa mpaka wamfikishe kwa polisi. Wamekuja wamepiga watu waliokuwa wanawasaidia kuzuia uhalifu, wamewakamata. Mpaka leo watu 19 wako ndani, tunahangaika kuwatoa. Ni mkakati wa jeshi la polisi kusaidia Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.